Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tuseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kukungua vocha yako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu ambazo tunakuwa tunazipost kila siku kwenye YouTube channel yetu. Pili, tuseme shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado huja subscribe, bila shaka unapoteza haki yako ya msingi kabisa. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Gusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa moja kwa moja ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Yes, bwana, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, watu ambao mara nyingi hawapitwi na jambo lolote ama skendo yote ambayo inakuwa inatokea kila siku ulimwenguni. Napokuwa nasema ulimwenguni hapa nakuwa namaanisha mambo yote ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. So ukiwa ni miongoni mwa watu hao, bila shaka umeshasikia ile taarifa ambayo ilikuwa inamuhusu yule mwanadada ambaye jina lake kamili linatambulika kwa jina la Diana Bundala. Mwanamama huyu ambaye ni mkazi wa jijini Mwanza, ambaye mwenye umri wa miaka 39, ni mwanamama fulani hivi design kama siku ya pili au ya tatu alikuwa ameweza kumake headline kwenye mitandao mingi ya kijamii na kwenye blog tofauti tofauti, alikuwa amepata kama ya time design kama alikuwa anazungumziwa sana kutokana na ile skendo yake ya kufanya watu kuwa mazombi. Mwanamama huyu ambaye alikuwa amejizoelea umaarufu mkubwa na kufanya habari yake kuwa habari kubwa kabisa. Naposema habari kubwa kabisa ni kwa sababu watu wengi wamekuwa ni watu ambao walikuwa wanatamani kufahamu kwamba huyu mwanamama ni nani au ana jambo gani au ana kipi cha ziada. Mwanamama ambaye jina lake halisi ilikuwa ndo Diana Bundala au watu wengi walikuwa wanamfahamu kwa jina la Mfalme Zumaridi. Ya huyu ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanahusishwa na ambao walikuwa wanamiliki makanisa. Mwanamama huyu mwanzoni kabisa alikuwa na kanisa kule mjini Mwanza, ambapo kanisa hilo alikuwa analiendesha, lakini alikuwa rasmi kiserikali. Na baada ya serikali kuwa wamesikia kwamba mwanamama huyu ana kanisa, waliweza kulifuatilia kanisa hilo, na baada ya kukagua kwamba kile kitu ambacho kinaongozwa au mfumo mzima wa uendeshaji kanisa lile ulikuwa haukuwa rasmi kimaadili. So serikali kama serikali iliweza kufikia hatua kulifungia kanisa lile, na baadaye baada ya kuona kwamba design kama serikali imekaa kimya, na baada ya kitambo kidogo kwenda, Zumaridi yule aliweza kufanya kitu cha tofauti kidogo. Mwanzoni alikuwa amekuja na njia ya kanisa kama kanisa kukusanya waumini, lakini baadaye alikuwa amekuja na kitu cha tofauti, kitu cha kijiji. Ya alikuwa ameweza kuanzisha kijiji chake ambacho kijiji hiko aliweza kukiita jina la kijiji cha Zumaridi. Kitu ambacho kilichoweza kushangaza watu zaidi kwenye jiji kile, kulikuwa kuna watu ambao si watu wa kawaida. Design kama kulikuwa kuna watu ambao mithili ya mazombi. So Mfalme Zumaridi alikuwa anaendesha kanisa lile, na baadaye alikuwa aliweza kuteka watu ama kuwafanya watu wengi wakaweza kumwamini juu ya kile kitu ambacho kwa anakifanya, kitu cha kumwabudu. So Zumaridi kutoka kwenye uendeshaji wa kanisa baadaye akawa anaendesha kijiji ambacho aliweza kuita jina la kijiji cha Zumaridi, na yeye ndo akawa ni kiongozi, ambapo alijigea mamlaka akawa ni mfalme na akawa anakiita kijiji cha Mfalme Zumaridi. So baadaye akawa na wafuasi wengi sana, na wafuasi wale wengi walipatikana kwa njia ya mmoja, kulikuwa ni kwa sababu watu wa mwanzoni kabisa walikuwa wanaamini yeye anaendesha kanisa, na kutokana na uendeshaji fulani hivi watu wengi walikuwa wanaamini kwamba alikuwa anaendesha njia halali, kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa ushuhuda ya kwamba wanaponeshwa yale magonjwa au matatizo ambayo walikuja nayo, na system ambayo ilikuwa inafanyika kwenye uendeshaji wa kanisa lile alikuwa anawapanga watu design. Kulikuwa kuna shuhuda mbalimbali zilikuwa zinaweza kueleza kwamba wao ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepangwa na Mfalme Zumaridi ili mradi wapate kutoa shuhuda kwamba wameponywa ili hali hawajaponywa na yeye. So ilikuwa rahisi kwa watu wao kuweza kumwamini mpaka kukusanyika kwenye kijiji hiko mpaka kukiita kijiji cha Mfalme Zumaridi. So taarifa ambayo iliendelea baadaye hivi karibuni, maana siku mbili ni jana kama sio juzi, serikali kama serikali kupitia chombo cha dola, chombo cha jeshi la polisi liliweza kusikia taarifa ya kijiji kile na waliweza kuvamia nyumbani kwa Nyumbani kwake mfalme huyo Zumaridi, na kitu ambacho alichoweza kukikuta ni kitu cha tofauti au kitu cha ajabu, kama sio kitu cha kustahabisha. Polisi walipofika pale waliweza kukutana na watu mithili ya mazombi, na walipofika nyumbani kwa kutaka kumkamata Mfalme Zumaridi, watu wale walikuweza kufanya kitu fulani kama kumlinda hivi, baadhi kama walikuwa wanawatishia polisi, na baadaye polisi waliweza kukimbia kwa muda, na waliporudi, kama nafahamu kwamba serikali na nguvu kubwa, polisi wana nguvu kubwa, waliweza kufanikisha kumkamata Zumaridi na kuweza kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Baada ya Zumaridi kumfikisha kwenye vyombo vya dola, taratibu nzima ya upelelezi niliweza kufanyika kumhoji kwamba njia gani, kwa nini anaendesha kanisa design ile, na kikubwa zaidi alikuwa amechukua watu kama watu kwenye 140 kitu hivi, ambapo alikuwa yeye ndo kama ni waumini wake. So kitu ambacho kilichoweza kufuata baada ya Zumaridi kuwa amehojiwa na kuonekana kwamba ana hatia juu ya uendeshaji wa kanisa lile, uendeshaji wa haramu. Baada ya pale Zumaridi, Mfalme Zumaridi aliweza kufikishwa mahakamani, ambapo amefikishwa kwenye mahakama ya mkazi mkoani Mwanza na jumla ya wenzake 92 kwa ajili ya kuweza kujibu mashtaka ambayo yanamkabili, ambayo mashtaka hayo yalikuwa pamoja na kuteka watu 419. Ni kama tukio kama Nyundo TV, taarifa ambayo tumepanga tukuletee siku ya leo ni taarifa ambayo inasema kwamba Diana Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi ameweza kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza pamoja na jumla ya wafuasi wake 92 kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu ikiwemo watoto chini ya umri wa miaka 18, shambulio la kudhuru maafisa serikali na kuzuia kufanya kazi yao na kufanya mkusanyiko bila ya kibali. So design kwamba makosa pekee ambayo yalikuwa yanamkabili Mfalme Zumaridi, ya kwanza ni ile ya kukusanya watu wale ambao walikuwa ameweza kuwateka, na kosa la pili ambao watu wale kulikuwa kuna watu wazima na watoto. Kwa hiyo kosa kubwa lilikuwa ni kukusanya watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 ambao inasemekana kwamba watu wale ni watu ambao wameshawishiwa, si kwa akili yao ambao wameweza kwenda kwenye mkusanyiko ule. Kosa la pili ni kosa la kukusanya watu katika kijiji fulani pasi na kuwa na kibali cha serikali. Hilo ni kosa la pili ambalo Mfalme Zumaridi lilikuwa linamkabili, na kosa la tatu lilikuwa ni kufungua kanisa pasi na kibali cha serikali. Hiyo ndio taarifa ambayo tulipanga tukuletee ikiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na kesi nzima ya Mfalme Zumaridi kwamba amefikishwa mahakamani siku ya leo na anatakiwa ajibu mashtaka. Na ufahamu kwamba Mfalme Zumaridi hajafikishwa mahakamani peke yake, alikuwa yeye na jumla ya wafuasi 93. Au ni watu ambao kwa namna moja au nyingine, kutokana na maelezo au kutokana na kuulizishwa kwa jeshi la polisi, waliweza kuona kwamba hao ni watu ambao moja kwa moja wanahusika kwenye kesi ya Mfalme Zumaridi. So ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza ukaongea kuhusiana na kesi hii? Je, Mfalme Zumaridi alikuwa anapaswa kufikishwa kwenye chombo cha dola au hapaswi kufikishwa? Au kitendo cha Mfalme Zumaridi kuanzisha kijiji chake na kuwafanya watu waweze kumfuata kwa yale ambayo yeye anayaona kwamba ni sahihi, kwa sababu njia kubwa ambayo watu walikuwa wanatumia kumwabudu yeye ni ile njia ya kumsujudia. Design kama Mfalme Zumaridi akiwa anapita hivi, watu wanakuwa wanampitia kwa mbele, wanamsujudia kama Mungu, na yeye alikuwa anajiita ndo Mungu wao. Mwisho kabisa ni kusii tu, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Hii ni Nyundo TV.